Mheshimiwa Samia amesema hayo katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Maadili Kitaifa na Haki za Kibinadamu ambayo yalikuwa na kauli mbiu inayosema tujenge na kukuza maadili, haki za binadamu, uwajibikaji, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa, ambapo yeye alikuwa ni mgeni rasmi.
Hatua za kisheria na stahiki zitaendelea kuchukuliwa ili kukomesha au kupunguza kasi ya rushwa. Naomba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mjiamini na muongeze kasi ya kuwabaini na kuwachukulia hatua wahalifu wote wa vitendo hivi bila woga, kuonea au kuoneana haya, na naahidi ushirikiano wa serikali. Ndugu wananchi, eneo la manunuzi ni eneo lenye mchwa wengi serikalini. Tutaendelea kuimarisha mamlaka ya kudhibiti wa ununuzi au udhibiti wa ununuzi wa umma, yani PPRA, ili iweze kuhakikisha kuwa ununuzi wa umma unafanywa kwa kuzingatia haki na usawa kwa watu wote.
Awali Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Kairuki amesema ili vita dhidi ya rushwa iweze kufanikiwa ni lazima taasisi zinazojishughulisha na maadili kupewa ushirikiano wa kutosha katika jamii.
TAKUKURU haiwezi kufanikiwa katika shughuli zake endapo haitakuwa na mahusiano mazuri na ushirikiano wa karibu na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mkaguzi na Mdhibiti wa Hesabu za Serikali, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Mamlaka ya Manunuzi ya Umma na taasisi nyinginezo. TAKUKURU pamoja na taasisi nyingine inazihitaji taasisi zenzake kama ambavyo kila moja ya taasisi hizi navyo inavyohitaji TAKUKURU kwa ukamilifu wa shughuli zake.
Nachukua fursa hii kuwaomba viongozi wa dini nchi nzima kwamba wasichoke kutumia muda wa dakika chache wakati wa mahubiri yao kuhubiri na kuasa waumini wao kufuata na kutenda matendo yenye maadili mema. Taasisi zetu kwa upande wake zitaendelea kusimamia maadili ya watumishi wake na hazitasita kuchukua hatua zinazostahili pale maadili yanapokiukwa.
Mafanikio tuliyoona baada ya kuwepo wa kampeni hii, zipo changamoto mbalimbali ambazo taasisi zinakutana nazo katika kutekeleza majukumu ya kila siku. Changamoto hizi ni kama vile ufinyu wa bajeti unaofanya utoaji wa huduma hizi kuwafikia wananchi usiwe kikamilifu. Pamoja na changamoto hizo, taasisi hizi zinatambua juhudi za serikali katika kuhakikisha maadili, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa yanafanikiwa.
Katika maadhimisho hayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, wabunge, wakuu wa mashirika ya umma na wananchi mbalimbali, ambapo wamesema maadhimisho kama hayo ni njia sahihi ya kukumbushana majukumu na ingekuwa ni bora zaidi yangefanyika makongamano nchi nzima.
Na kwa bahati mbaya sana hii siku haitangazwi sana, na hasa kwa nchi yetu ilikuwa ni muhimu sana kutangaza maeneo yote wakajua kwamba leo ni siku ya maadili duniani. Lakini viongozi wetu wakuu leo, makamu wa rais na baadhi ya mawaziri na wabunge wanashughulikia swala hili leo, wamekaa pamoja kujadili. Lakini ni vizuri kwamba kama siku kama ya leo, mimi nachokishauri kwamba tungekuwa na makongamano nchi nzima.
Ni kilele cha maadhimisho ya Siku ya Maadili Duniani ambapo viongozi mbalimbali wamepata nafasi ya kushiriki katika maadhimisho haya, lakini pia kutolewa matamko mbalimbali, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba vita dhidi ya rushwa inafanikiwa. Nikiripoti kutoka Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.